Mguso wa imani, nguvu ya kumkaribia Yesu. Na somo letu lilikuwa katika kile kitabu cha Marko, Marko 5 fungu lile la 24 mpaka 34. Na hapa tuliona habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaumwa. Mwanamke huyu ugonjwa wake ulikuwa ni wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Alienda kwa matabibu, alienda kwa madaktari mbalimbali. Ingekuwa leo tungeita gynecologist au madaktari ambao wanashughulika na matatizo ya wakina mama wanaitwa kwa Kisukuma gynecologist. Kwa hiyo alienda kwa hao madaktari, lakini hakupata tiba. Lakini siku moja akasikia habari za Yesu. Akasema, jamani, nikienda kwa yule Yesu, japokuwa mimi jinsi nilivyo kuna vikwazo, kuna vikwazo vya kidini, udhaifu wangu nao ni vikwazo, lakini ninaona aibu, maana hata baadhi ya watu ambao wanamfuata Yesu wanasikia mambo ya Yesu, wananifahamu mimi, na kwa sababu ya zile taratibu za kidini wataniona mimi ni najisi, ni kinyaa. Lakini yule mama akasema, hapana, lazima niweze kwenda, lazima niweze kwenda. Yule mama licha ya changamoto ambazo alikuwa nazo akaenda, akasema, najua tu hata nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Na mama yule akapona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba imani ya kweli, imani halisi inashinda vikwazo. Inashinda vikwazo, imani halisi. Swali linaulizwa mchana wa leo, imani ya kweli itafanya nini? Imani ya kweli itafanya nini? Jambo la pili ambalo tunajifunza siku ya leo, imani hii itajifunua kupitia mguso wa imani unaoleta miujiza. Imani ya kweli itajifunua kupitia mguso wa imani uletao miujiza. Tunasoma katika kile kitabu cha Marko 5 fungu la 28 na 29. Yule mama anasema hivi, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mama alikuwa na imani ya pekee sana. Akigusa, alijua kwamba Yesu ana nguvu kiasi kwamba hata akigusa pindo la vazi lake atapona. Na kweli ndivyo yule mama alivyofanya. Katika ile fungu 29 anasema, mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Yaani Marko hapa anajaribu kupiga picha ya tatizo la yule mama, analifananisha na chemchemi. Chemchemi ni kitu kinacho, yani kitu kinachobubujika. Inawezekana utokaji wa damu yule mama ulikuwa kama chemchemi, inatokatoka tu ovyo ovyo. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mama. Akaenda kwa taratibu, akagusa pindo la vazi, akagusa mavazi, akagusa vazi la Yesu, ile damu ikakata. Unapomwendea Yesu, kama una changamoto yako, amini kwamba Mungu amekwisha kutenda. Amini hivyo. Kama pengine una dhambi fulani ambayo umetenda, unaenda kuomba msamaha kwa Mungu, Amini umekwisha kusamehewa. Kama pengine unahitaji amani katika maisha yako na unamwomba Mungu akupatie amani katika maisha yako, amini umekwisha pokea amani ile. Kama pengine unaenda kwa Yesu unasema, oh Yesu, nipatie mwenzi, mwenzi wa maisha, mwenzi aliye bora atakaye kutukuza wewe. Amini kwamba umekwisha kupokea. Kama unaenda kwa Yesu unasema, oh Yesu, tatua tatizo langu la kimwili, la afya yangu ambayo ni mbovu, afya yangu ambayo ni mbaya. Oh, amini umekwisha kupona. Amini. Kama ni kijana, sema, oh Yesu, nipatie mwenzi wa maisha. Unajua, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kulingana na Waebrania 11 fungu la kwanza, hapo anaeleza hiyo imani. Sasa ukiwa ni pengine ni kijana, je, nikupatie siri, taka mwenzi wa maisha, nenda kanunue shela, tundike pale kwenye chumba chako, alafu unaanza kuimagine. Unatembea kwenye kanisa la Nyankumbu. Ting, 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 ting. Ting, ting, teren. Teren, ten, teren, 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 ten, ten, ten. Ten, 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 ten. Huku unaangalia hivi. In your imagination unafikiria ten, ten, ten. Teren, ten, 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 teren, ten, ten, teren, ten, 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 ten. Bwana asifiwe. Hey! Ndio mambo yenyewe, ndio siri hiyo nakupatia. Siri. Labda umelazwa huko hospitalini. Huko hospitalini, umelazwa Bugando, wapi umelazwa. Nasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na huko hospitalini, huko kitandani, kama unaweza ukaruhusu manesi wafanye hili, unaweka tracksuit yako pale, unawaza kwamba iko siku utatoka, utakuwa unafanya mazoezi. Bwana asifiwe. Unafanya mazoezi, unawaza. Ndio imani hiyo. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tambua kwamba Mungu hachanganywi. Sio tena unamuomba Mungu hivi, lakini mara unaenda kwa waganga wa kienyeji, unapigiwa ramli, sijui utengenezewe mambo. Mungu hatashughulika na wewe. Mungu atashughulika na wewe. Swali linaulizwa mchana wa leo, imani ya kweli itafanya nini? Jambo la kwanza nimekuambia kwamba imani ya kweli inashinda vikwazo. Jambo la pili, imani ya kweli itajifunua katika mguso wa imani uletao muujiza. Lakini jambo la tatu, imani ya kweli ina mahusiano binafsi na Kristo. Bwana asifiwe sana. Ina mahusiano binafsi na Kristo. Fungu la 30 tasoma mpaka 34, anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, Akijua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sasa Yesu alipoguswa, alipofanya nini? Hakupotezea. Unajua watu wengine tunapotezea mambo, sio Yesu. Yesu hakufanya nini? Hakupotezea. Akasema binti, alisema hivi, nani amenigusa? Kauliza swali, nani amenigusa? Yesu anaguswa na watu, anatembea, anaguswa, anaguswa. Petro akamuuliza, Mwalimu, watu wanakugusa hivi alafu unasema nani amenigusa? Lakini Yesu aligundua mguso maalum. Na hili swali ni swali ambalo Yesu anauliza, ni swali linalohitaji mahusiano. Yesu hapa anahitaji mahusiano. Nashukuru pastor aliongelea pale, nilikuwa nasikia kwamba swala la uwakili ni swala la mahusiano. Na hili swali hapa Yesu anauliza ni swali la mahusiano. Yesu alikwisha kumponyesha huyu mama kimwili, alihitaji vile vile kumponyesha kihisia na kiroho. Kihisia na kiroho. Unajua kwa nini? Huyu mama alikuwa na maaibu aibu, kwa na maaibu aibu na hofu, hajichanganyi na watu. Unajua emotion zako, hisia zako zikiharibika, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na hofu, unakuwa na misongo, unajitengatenga na mbali na watu, hutaki kukaa karibu na watu, unaona aibu, unakuwa na hofu. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mama. Sasa Yesu amemponyesha kimwili, alikuwa anataka vile vile kuponyesha hisia zake. Hakuwa anataka tena huyu mama apotezee akimbie, maana huyu mama alikuwa anataka kukimbia. Mama anataka kulala mbele. Yesu anasema tuliza, tuliza boli mama, tulia mama. Yesu anasema nani amenigusa? Mama anataka kurejesha uponyaji wa kihisia na kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Kwa sababu yeye ni Bwana wa mahusiano. Bwana wa mahusiano. Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Ndiyo maana hata ukisoma katika Mwanzo 3 fungu la 9 jioni ile Yesu anakuja kumtembelea, au niseme Bwana au Mungu anakuja kumtembelea Adamu. Adamu amejificha, yuko uchi. Kiingereza tunasema aliduhu, yuko uchi. Sasa anajificha, anavaa manani huko, anajifunga funga huku majani majani. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Swali la mahusiano. Adamu ni Mungu wa mahusiano. Adamu, uko wapi? Uko wapi? Nataka mahusiano na mwanadamu. Kwa hiyo imani ya kweli itajifunua katika mahusiano na Kristo. Ndio maana unaposoma katika Ufunuo 3 fungu la 20 nasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja na nini? Na mimi. Nitakula ugali pamoja naye. Kama Yesu anakuja nakuta unakula ugali, anasema nitakula ugali pamoja na wewe. Kula ugali na samaki, nitakula ugali pamoja na wewe. Au nakula chipsi mayai ziko hapo, nitakula pamoja na wewe. Nakula. Ni Bwana wa mahusiano. Na yeye anajali mahusiano kuliko kile ambacho unafikiria kwamba angekupa. Anajali mahusiano zaidi. Sasa akikupa hicho, maana hata akikupa afya afu si kesho unakufa. Anakupa gari, kesho gari sina, inazeeka hapo. Anakupa mke, mke si anakufa au wewe utakufa.
Kila kitu cha hii dunia kinafikia mwisho, lakini mahusiano yatadumu milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana wakati fulani anaweza akachelewa kukupa, lakini sio kuchelewa, anatengeneza mahusiano na wewe ili baadaye akikupa kile unachokiomba ufurahie zaidi. Haleluya! Yeye ni Bwana wa mahusiano. Ndio maana alimuita yule mama, yule mwanamke binti. Alimuita binti. Imani yako imekuponya. Hilo ni jina linaloonyesha heshima na upendo, mahusiano. Binti, imani yako imekuponya. Ni Mungu wa mahusiano. Imani ya kweli itajifunua katika mahusiano binafsi na Kristo. Kwa hiyo rafiki zangu, napenda kuambia kwamba hii imani ya kweli sio swala la kiakili tu kwamba jamani, mimi na imani na Mungu, na imani kwa Mungu atatenda hivi. Inabakia tu kama jambo la kiakili hili hivi. Lakini imani ya kweli ni swala la biashara, au tunaweza tukaita muamala, biashara. Unapofanya biashara, unapeleka biashara yako sokoni, labda unauza maparachichi, unamuuzia mtu maparachichi, yeye anakupatia fedha. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Zamani watu walikuwa wanafanya biashara wakati hatuna fedha, unapeleka dhahabu, unapewa chumvi. Biashara hiyo. Kwa hiyo swala la imani ni swala la kibiashara. Imani, kumwamini Mungu, ni swala la kibiashara, swala la kimahusiano. Kwa wale ambao wanampokea Yesu Kristo, wanajiunga na yeye na huyu Mungu kufanya agano na Mungu. Imani ni kufanya agano na Mungu kwamba utamtumainia yeye katika kila changamoto au katika kila hali katika maisha yako ya Kikristo. Ndiyo maana tuna moto wetu unaosema nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Maana ya kwenda sio tu kwenda kuhubiri, lakini hata katika Biblia tunaposema kutembea au kwenda ni swala zima la kuishi maisha ya Kikristo. Tunaishi maisha ya Kikristo huku tukimtumaini Yesu. Kwa hiyo imani halisi ni uzima. Imani halisi ni ongezeko la nguvu. Swali linaulizwa jioni ya leo, imani ya kweli itafanya nini? Imani ya kweli itafanya ni jambo la kwanza nimesema, imani ya kweli inashinda vikwazo. Imani ya kweli inajifunua katika mguso wa imani unaoleta muujiza. Imani ya kweli ina mahusiano binafsi na Kristo. Lakini jambo la nne na la mwisho jioni ya leo ni kwamba imani ya kweli itakuwa ni imani yenye kutoa shukurani. Bwana asifiwe sana. Imani ambayo inatoa shukurani. Unajua, katika ile fungu la 33 anasema, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Unajua Yesu hakutaka huyu mama aondoke tu, yani ameshamgusa, amepona, mama huyo anakimbia. Yesu hakutaka kufanya hivyo. Yesu hakutaka kufanya hivyo.
Kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba Yesu alitaka ameshamponya kimwili, alitaka na aponye hisia zake na swala zima la kiroho. Kwa hiyo ilibidi kwamba sasa amrejeshe ili aeleze zile changamoto zilizokuwa zikimpata. Sio kwamba Yesu alikuwa juu, Yesu alikuwa anajua, lakini alitaka iwe ushuhuda kwa watu wengine, ili kwa kufanya vile yule mama atoe shukurani na watu wengine watiwe moyo. Bwana asifiwe sana. Shukurani. Unajua wema wa Mungu ni njia ya kimbingu ya kumfunua Kristo. Wema wa Mungu. Ndio maana katika makambi haya tumeelezwa na kutiwa moyo na kutafakarishwa kwamba kila mtu atafakari, atambue mibaraka ambayo Mungu amemtendea katika mwaka huu na afanye kitu kwa ajili ya Mungu. Umewahi kumshukuru Mungu hata kwa sababu unasikia. Umewahi kumshukuru Mungu hata kwa sababu unaona, hata kwa sababu ya hizi pua, hata kwa sababu ya chakula unachokula na ladha unayosikia. Umewahi kumshukuru Mungu? Au unaamka tu unaondoka, unaenda tu, haujali. Nenda hospitalini, ndipo utakaposema Yesu asante. Lakini kwa sababu unakula ugali na dagaa na samaki na mlenda, unaona kwamba kila kitu ni safi, mambo poa. Sio hivyo kama unavyofikiri. Wiki mbili zilizopita nilikuwa katika makambi fulani, tukaondoka tukaenda kwa mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa jaji wa mahakama fulani hapa Tanzania. Wakati vitu vingine ukiona, wakati mwingine unamshukuru Mungu sana. Sema mimi Mungu nimekufanyia nini? Ona mtu huyu. Tukaenda kwa yule jaji. Yule jaji alipigwa stroke mwaka 2001. Mpaka leo hii hapa yuko tu amekaa hivi, anajisaidia hapo, anajikojolea hapo, haelewi chochote kinachoendelea. Miaka 25. Mpaka ulikuwa kuna katoto kajukuu kake fulani kalizaliwa mwaka 2000. Yaani yule mjukuu amezaliwa, akaenda nursery, akaenda primary, akaenda sekondari, sasa hivi yuko chuo kikuu. Babu yake yuko vile vile, amekaa pale, anajisaidia pale pale, anajikojolea pale pale, analishwa pale pale, amevishwa pampasi pale pale, yuko pale pale. Lakini leo ukiambiwa mshukuru Mungu, unasema mimi sina kitu. Tunacheza. Sasa huyu atasemaje? Yuko pale pale. Bwana ametubariki sana. Bwana ametubariki. Unatembea, umekuja hapa, umevaa, unakula, moyo unadunda, unalala usingizi. Wengine hapo wanalala hata ukija ukimchukua, yani hata amki. Mshukuru Mungu. Kuna watu wanalala, wanakaa hata siku tatu wapati usingizi kwa sababu ya stress katika maisha yake. Wewe unalala usingizi mzito, unaamka, unatembea, unakula, unakunywa maji, kila kitu unafanya. Lakini kuna watu miaka 25 yuko hapo tu anahudumiwa, hafanyi chochote. Sasa unapoandika shukurani Bwana aliyokutendea, wapendwa, yanaondoa negativity zote, hasi zote zinaondoka, imani yako inaendelea kuimarishwa. Ni ombi langu katika jioni ya leo, Bwana atupatie imani halisi, imani ya kweli, imani ambayo inashinda vikwazo, imani ambayo inajidhihirisha katika mguso ambao unaleta miujiza, imani yenye uhusiano binafsi. Bwana, nipe imani hii, imani kama ya yule mwanamke.
Imani kama yule mwanamke. Mwanamke huyu hakuogopa vikwazo, vizuizi vya kidini. Alishinda aibu, alishinda hofu, alishinda ule udhaifu wa kimwili. Mwanamke huyu kimbaombao huyu ambaye damu imepungua, namuona anakuja kimbaombao, damu imepungua, lakini mwanamke huyu alikuja. Jioni ya leo, kama kuna mtu hapa ambaye anapojiangalia anajiona kwamba ana changamoto kama za yule mama, inaweza siwe changamoto za kiafya, lakini pengine za kibiashara, lakini pengine za kikazi, lakini pengine za kifamilia. Yaani anapoona, anaona changamoto zake zinafanana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke jinsi alivyo. Na anasema, oh Bwana, naomba usikie haja yangu, naomba uone tatizo langu, naomba uone shida yangu, maana wewe unaweza. Kama ulivyomtendea mwanamke huyu, waweza kunitendea na mimi. Kama kuna mtu huyo, unaweza ukasonga hapa, ukaja hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye anaona kwa kweli mambo yangu yanafanana fanana na huyu mama, na kama huyu mama ulivyomtendea, na wewe unaweza ukanita. Kama kuna mtu wa namna hiyo, jioni ya leo ninatoa nafasi hiyo, njoo hapa mbele. Wachungaji wataomba kwa ajili yako. Kama unajisikia uko vizuri, wala usije. Wala usije, hulazimishwi. Lakini kama wewe unaona jambo lako linafanana fanana na huyu mama, hitaji lako ni kama la huyu mama, shida aliyokuwa nayo, tatizo alilokuwa nalo, miaka 12 anateseka, anapitia changamoto fulani, nasema, oh Yesu, waweza kunisaidia. Asante sana. Bwana aweze kuwabariki, maana mnajitoa mbele zake, naye anawaona, naye anawaona. Bwana asifiwe sana. Yesu anaweza. Lakini kumbuka kufanya imani yako iwe imani ya kimahusiano. Leo tumekuwa na imani nyingi ambazo zinadai vitu. Maana kuna ugali wa upako, watu wanaenda kupewa ugali wa upako, mlenda wa upako, chumvi ya upako, maji ya upako. Yaani vitu vinatangulizwa kuliko mahusiano. Mungu wetu anajali kwanza mahusiano. Jali kwanza mahusiano, ni rafiki yetu. Kwa hiyo kama ukiona mahusiano na rafiki yako, hivyo vingine si utavipata tu, kwani kuna shida gani? Si atakupatia, ni rafiki yako. Rafiki yako atakupatia tu. Atakupatia maana tayari ni rafiki yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wito wa pili, tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na ubatizo. Wanaosema jamani, mimi natamani nibatizwe katika makambi haya, njoo hapo wachungaji, mje mwashike mikono. Kuna wale waliojitoa asubuhi, kama umekuja tena jioni ya leo, tunapenda kutoa wito huu. Njoo hapa. Njoo, piga hatua tu, wachieni watu watasogea hapa. Wale ambao walikuwa wamejitoa asubuhi au wengine wamekuja jioni ya leo, wamesikia wito huu wa ubatizo na wanataka kubatizwa. Wamejifunza neno kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Sema na mimi katika makambi haya nataka nibatizwe. Asante sana dada. Asante sana, asante sana. Bwana aweze kuwabariki. Bwana aweze kuwabariki.